Eyo, Mtanzania, uhali gani? Bwana, niko na Alex Ngereza hapa, tunazungumza kuhusiana na stori kubwa ambayo inaendelea kusambaa zaidi kuhusiana na Simba na draw ya michuano ya club barani Afrika ambayo itafanyika pale Doha. Bwana Alex, nije kwako bana. Moja kati ya stori kubwa zaidi ni pamoja na draw ile la kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ni Simba Sports Club ambaye yupo pale kwa maana kwenye ile draw. Sasa minong'ono ni mingi na watu wanaulizana, pengine hii ni ishara kwamba Simba Sports Club ndiyo klabu ambayo ni bora zaidi na kubwa kwa sasa hivi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki.
Yani huo ndo ukweli. Kwa sasa hivi ndani ya Tanzania na ukanda mzima wa Afrika Mashariki hakuna klabu bora kama Simba Sports Club. Simba ndo timu bora kuliko klabu zote na ndo maana imebakia kwenye mashindano ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na zingine zote zimetolewa. Lakini pia ukumbuke Simba wana rekodi nzuri kwenye klabu bingwa pamoja na kwamba msimu huu hawapo kwenye klabu bingwa.
Yes.
Bado ukiangalia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki hakuna timu ambayo imefanikiwa kwenye klabu bingwa kuizidi klabu ya Simba. Msimu huu haijashiriki klabu bingwa, iko kwenye kombe la shirikisho. Kudhihirisha ubora wake kwamba ndo klabu bora kuliko klabu nyingine yoyote, imebakia kwenye mashindano. Zingine zote zimetolewa. Ukanda wa Afrika Mashariki kuna vilabu vingi sana. Tanzania tu tulikuwa na vilabu vinne vimeshiriki mashindano ya kimataifa. Uganda walikuwa na vilabu viwili, Kenya vilabu viwili, Rwanda viwili, Burundi viwili, lakini vyote vimetolewa. Ukiangalia sasa hivi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba peke yake ndo bado amebakia. Maana kwenye kanda mbili Simba ndo amebakia ambazo zipo kwenye zinakaribiana karibiana. Simba ndo amebakia. Kwa hiyo yani huo ndo ukweli kwamba Simba ndo klabu bora kuliko klabu zote na ndo maana imebakia kwenye mashindano ya kimataifa na zingine zote zimetolewa.
Na hapo Alex, ubora huu unachangiwa na nini? Pengine ni ubora wa viongozi wanaiongoza ama ni uzoefu tu peke yake ama kitu gani? Kwa sababu ukienda kutaja majina ya mchezaji mmoja mmoja, kuna baadhi ya club kama Young Africans ambao wanaonekana na vikosi ambavyo vinaonekana kama kuwa bora hivi kwenye makaratasi.
Yanga wana wachezaji wengi wenye majina makubwa, lakini wachezaji wake wengi hawapo kwenye performance bora kama performance ambayo wanatoa wachezaji wa Simba ambao hawana majina makubwa.
Yani kumbe ni majina ndio yako Young Africans.
Yes. Yako Young Africans, lakini performance iko Simba,
Ila ubora majina,
yako Yanga, ipo Simba.
performance, basi usiongeze kitu. Bwana, kama ambavyo umesikia kwa uzuri kabisa. Performance iko Simba Sports, lakini majina yako Young Africans. Huyu alikuwa ni Alex Ngereza, wananitaga mjumbe.